Kwa neno mchana wa leo, na leo tunataka tusome kitabu cha Chronicles, Second Chronicles. Nataka tusome chapter 7 na tutasoma pia chapter 20, kisha tutaweza kuendelea kutoka hapo. Nasoma Chronicles chapter 7 verse 12 mpaka 16, na tutasoma hiyo hiyo Second Chronicles lakini chapter 20 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na tutaweza kuendelea kutoka hapo. Second Chronicles inaitwa Mambo ya Nyakati kwa Kiswahili. Tutasoma chapter 7, tuanze na chapter 7 kisha tutarudi hapo mbele na tutasoma, na ninaamini ya kwamba Bwana ataenda kutubariki tunaposhiriki neno lake siku hii ya leo. Second Chronicles, we are reading chapter 7. Second Chronicles, we are reading chapter 7 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 16, kisha tutaendelea hapo mbele Chronicles 20 tusome mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Maandiko inasema hivi: Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Tusome hapo mbele chapter 20, hiyo hiyo Second Chronicles, Mambo ya Nyakati. Tusome chapter 20 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Inasema ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Baba, tunakushukuru tena kwa hili neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba wakati huu tuendapo kusemezana kupitia kwa neno hili, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu neno lako lilio hai. Pokea sifa zako na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Leo nataka nizungumze kupitia kwa hayo maandiko juu ya kujitayarisha kwa ajili ya ufifio ama preparing for revival. Nataka nizungumze kwa sababu ninajua ya kwamba wakati mwingi tunakuwa tunashuka mioyo yetu Kwa sababu ya hali nyingi ambazo zinakuja katika maisha yetu, unakuta kile ambacho ulikuwa unakithamini zaidi hakina thamana, na si kwamba umekichukia, lakini kunakuwa kuna mambo ambayo yanakuzingira na huwa ni mbinu za adui ili akaweze kukurudisha nyuma yale mambo mazuri uliyoyazingatia uwe uyazingatii tena. Na ndiyo Bwana akanena na kanisa akasema, tukumbuke ule upendo wa kwanza, tukumbuke mahali ambapo tulipokuwa na tukaweze kurudia kuweza kuanzia upya na kuweza kuendelea. Na hivyo ndio mambo ambayo wakati mwingine yanatendeka katika maisha yetu. Kwa hivyo kila wakati tunahitaji kufifiwa ama kuinuliwa ama kutiwa nguvu ili tukaweze kuendelea na safari ambayo Bwana ametupatia ya kuweza kuendelea katika njia zake. Maandiko ambayo tumesoma sehemu mbili, na sehemu hizi mbili tumesoma ni mambo ambayo yaliyotokea wakati mwingine katika maisha ya watu wale ambao waliotutangulia na sana kule katika nchi ya Israeli. Maandiko yanazungumzia watu wawili tofauti ambao tumesoma asubuhi ya leo. Nataka nikazungumze juu ya yule ambaye tumesoma hapo sehemu ya pili, ambao ni sehemu ya Mambo ya Nyakati 20, ambaye alikuwa anaitwa jina lake alikuwa anaitwa Jehoshafati. Maandiko inasema kuna wakati ambapo wana wa Amori ama maadui walikusanyika kutoka nchi tatu, wakakusanyika pamoja ili wakaweze kuvamia wana wa Israeli. Na walipokusanyika akapata habari ya kwamba jeshi tatu zimeungana kinyume cha Israeli ili kuweza kuwapiga vita. Na mahali tumesoma tukafika, tumesoma mahali ambapo tulifika ya kwamba Jehoshafati aliogopa mno, akawa na fear ndani ya moyo wake, kwa sababu aliangalia kusanyiko ambayo imekusanyika na akaangalia jeshi lake na nchi yake, akaona kwa nguvu zake hataweza kupigana vita hivyo na kuweza kupata ushindi. Na maandiko inasema hivi hapo mstari wa 3, aliamua yeye mwenyewe kutafuta uso wa Bwana, akaamua yeye mwenyewe kutafuta uso wa Bwana. Na ukisoma kuendelea utaona baada ya kutafuta Bwana yale ambayo yaliyotokea. Lakini kwa kifupi yale yaliyotokea ni kwamba alikusanya nchi yote kwa ajili ya maombi na kufunga, maombi ya saumu. Na wakiendelea na kufunga, kukawa kuna nabii mmoja aliyekuwa katikati yao, akasimama akasema, hata msiogope, Bwana hatawapigania hii vita na tutaweza kupata ushindi. Na akapeana mwelekeo, akawaambia wainuke kesho yake na waende vitani. Na yule Jehoshafati akatayarisha wana wa Israeli wale ambao walikuwa Walawi, wale waimbaji, wakatangulia mbele ya jeshi wakiimba wakimchezea Bwana. Na maandiko inasema wakati ambapo walianza tu kuimba, Mungu naye aliachilia wale wa majeshi waliokuwa wamekusanyika, wakaanza kupigana wao wenyewe, wakapigana wakapigana, wakauana wote. Jeshi moja ikainukia ile ingine na ile ingine wakapiga wakaua, wakanukia ile nyingine wakamaliza, na kisha wale ambao walibaki wakageukiana wakauana wote. Ikabaki hakuna yeyote ambaye aliweza kusimama mahali pale. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu alipoamua kutafuta uso wa Bwana, Bwana na yeye aliweza kuinuka na akaweza kuwapigania. Mahali ambapo tumesoma katika hiyo Chronicles chapter 7, nataka tu nikaweze kuzungumza zaidi kutoka mstari wa 14.
Lakini kwa kifupi, unaposoma utaona ya kwamba kuna wakati ambapo baada ya kufa kwa Daudi, mtoto wake Solomoni alijenga nyumba ya Bwana, na alipojenga ya nyumba ikafika wakati wa kuiweka wakfu, na akiwa pale akaomba maombi, akamwambia Bwana, tunakuomba tukielekeza uso wetu kwa hii nyumba na kukuomba, kukiwa na vita ya kwamba utatupigania, kukiwa na njaa, kukikosekana na mvua, utanyesha mvua. Akaomba, akaomba mambo mengi. Maandiko inasema wakati ule ambao baada ya kuomba na kwenda kulala, Bwana akajitokeza katika maisha ya Solomoni katika ndoto na maono, na akamwambia, nimesikia maombi yako, nimeyasikia maombi yako, na nimeyasikia maombi yako, na sasa hivi hivi ndivyo itakavyokuwa, kama wale watu ambao wanaoitwa kwa jina langu, wale watu ambao watakaoitwa kwa jina langu watajinyenyekeza mioyo yao na kuomba na kutafuta uso wangu, nami na kuziacha njia zao, nami nitaweza kuwasamehe dhambi na kuweza kuponya nchi yao. Na hapo mbele imesema ya kwamba atanyesha hata mvua. Na mimi nataka Bwana atusaidie siku ya leo tukaelewe Bwana anasema nini juu ya maisha yetu, na anasema nini juu yako wewe ambao uko mahali hapa, hasa tukiweza kuangalia yale ambayo anasema na sisi kupitia hii mstari ambao ni wa 14. Kuna mambo manne ambayo Bwana aliyaangazia sana na ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu sisi ambao ni Wakristo wa siku hii ya leo. Jambo la kwanza ambao mstari huo umeangazia ni kunyenyekea. Kunyenyekea kwa Mkristo, kunyenyekea kwa mtu wa Mungu. Kunyenyekea, tunajua maana ya kunyenyekea, how to humble ourselves. Maandiko inahimiza watu kama watanyenyekea, wale wanaoitwa kwa jina la Bwana, kama watanyenyekea. Kunyenyekea ni kufanya nini? Kunyenyekea ni kumwonyesha Bwana, kwa sababu yeye ndiye anayeweza maisha yako. Wakati mwingine tunajiona ya kwamba sisi tunaweza, tunaona kwamba tuko na nguvu ambazo tunaweza kutatua shida zote ambazo tuko nazo katika maisha yetu. Tunajiona tuko na afya njema, tunajiona kwamba tumeelimika sana, tunajiona kwamba tuko na mali na tuko na vitu, na kwa sababu ya hiyo hatuhitaji Mungu, hatuhitaji mwanadamu, hatuhitaji msaada wowote wa kutoka kwa mtu yeyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na vitu ambavyo tunaona vinatutosha sisi wenyewe, na hiyo ni roho ya kiburi, roho ambayo si ya kunyenyekea, ni roho ya kiburi. Na maandiko inasema Bwana ana resist the proud, na anainua yule ambaye ni mnyenyekevu. Wakati ambapo kiburi kinaingia katika maisha yetu, kinakuja kututenganisha na Bwana, kwa sababu Mungu si Mungu wa yule ambaye anayeweza, ni Mungu ambaye wa yule ambaye hajiwezi, yule ambaye ananyenyekea na kumwambia Bwana, hapa sitaweza, sitaweza hii safari, sitaweza hii vita, sitaweza hii hali ya maisha yangu. Na wakati ambapo tunanyenyekea kwa Bwana, maandiko inasema naye anatuinua. Na ndivyo ilivyofanyika kwa huyo mtumishi wa Mungu ambaye aliyekuwa ni kiongozi wa Israeli. Alinyenyekeza moyo wake, akasema hii vita hatutaiweza. Kwa hivyo ni lazima sasa, kama tutaweza kufika mahali popote, tunyenyekee na kuweza kutafuta uso wa Bwana. Alinyenyekea, akaona hizi vita yeye hawezi. Wakati ambapo unaona hauwezi, Bwana ndiye anaweza hali yako, Bwana ndiye anaweza kukuongoza. Hiyo ndiyo kunyenyekea. Na Bwana anasema ukinyenyekea, na yeye anachukua nafasi, anakuinua. Na ndicho kitu aliwaambia wana wa Israeli. Kitu ya kwanza ile aliwaambia ni kwamba wajinyenyekeze. Wafanye nini? Wajinyenyekeze. Kwa sababu mtu ambaye hajinyenyekezi hawezi kumtumainia Bwana. Mtu ambaye hajinyenyekezi hawezi kutafuta uso wa Bwana. Mtu ambaye hajinyenyekezi hawezi kuona Bwana kama anaweza kumsaidia. Anaona nguvu zake, anaona nguvu za wachawi, anaona nguvu za waganga, anaona bidii yake, anaona uweza wake, na kwa sababu ya hiyo anajitenganisha na uso wa Bwana. Na ndio maandiko inasema aliwaambia jambo la kwanza, jambo la kwanza ni wajinyenyekeze. Na hiyo ndiyo Jehoshaphat alifanya, alijinyenyekeza, akajinyenyekeza mbele za Bwana, akajinyenyekeza mbele za Bwana. Na maandiko inasema jambo lingine ambao ni muhimu sana, jambo lingine ni kuomba. Baada ya kunyenyekea, unamuomba Bwana, unaanza kumwomba Bwana. Unamuomba Bwana namna gani? Unamwambia Bwana kile ambacho kinakutatiza, unamwambia kile ambacho Bwana anaweza kutenda, unamwambia kile ambacho Bwana ana nguvu na uwezo wa kutenda. Unamwambia Bwana, wewe ndiye tumaini langu. Unamwambia Bwana vile ulivyotenda. Ukisoma hiyo maombi ya Jehoshaphat utaona vile ambavyo alivyomwomba Bwana, akamkumbusha yale aliyotenda akitoa wana wa Israeli kule Misri, ile vita aliyowapigania, na vile hao watu ambao waliokuwa wameinuka kinyume na wao, vile Mungu mwenyewe aliwalinda. Akaambia wana wa Israeli, msifahamie hao watu, wachaneni na wao. Na kwa sababu ya hiyo Bwana akaomba, akamkumbusha Bwana. Wakati ambapo tunaomba, tunamkumbusha Bwana, tunamkumbusha wema wake, tunamkumbusha uwezo wake, tunamkumbusha rehema zake, tunamkumbusha ya kwamba Bwana, tunajua unaweza kuondoa hii hali ya maisha yetu, unaweza kuondoa hii tauni na ukaleta mabadiliko katika maisha yetu. Maandiko inasema aliita kusanyiko, akaita kusanyiko ya wana wa Israeli wote kuja kuomba, na Jehoshaphat akaomba Bwana, akaomba Bwana, akaweza kuomba pale katika mji wa Yerusalemu. Jambo lingine ambao nimetajwa hapo ni kutafuta uso wa Bwana, kutafuta uso wa Bwana. Hapa ndio ambapo kuna kuwa na shida, ndio tunaweza kunyenyekeza mioyo yetu na ndio tunaweza kuomba, lakini tunashindwa kutafuta uso wa Bwana, tunashindwa kutafuta uso wa Bwana. Wakati ambapo imeingia mambo ya kutafuta, hapo ndio Wakristo wengi wana fall away, ndio wengi sasa wanabaki kule kwenye kambi, kule kwenye kambi ndio wanabaki huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo vita vinaanzia. Kutafuta uso wa Bwana, kutafuta uso wa Bwana, kuna vita vya kupigana, kuna mambo ya kujinyima katika maisha yetu, kuna mabadiliko ambao tunastahili kuyafanya ndio tukaweze kutafuta uso wa Bwana. Na hii ndiyo shida kubwa ambayo imeingia katika nyumba ya Mungu siku hii ya leo. Watu wako tayari kumwomba Bwana, wako tayari kwenda kanisani, wako tayari kuweza kuomba, lakini hawako tayari kutafuta uso wa Bwana. Maandiko inasema jambo la kwanza, wakati ambapo Jehoshaphat ameita watu kule Yerusalemu, wakati ambao wamekusanya nchi yote na kuiweka pamoja waweze kuomba, kitu walifanya ni kutangaza mbio ya kufunga. Wakati ambapo kuna kutafuta uso wa Bwana, kuna wakati wa kutangaza mbio za kufunga. Kuna wakati ambapo unajinyima kwa ajili ya yale mambo yako mbele zako, unajinyima kwa sababu unataka Bwana akaonekane katika Maisha yako unajinyima kwa sababu unajua kuna mambo ambayo unaweza kufanya ili ukaweze kuona Bwana. Kitu chochote unapotafuta, unatafuta kwa njia yoyote kama ni kitu ya thamani. Na maandiko inasema Jehoshafati alitangaza nchi nzima wakaweze kuweza kunyenyekea na kuweza kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Na njia ya kutafuta uso wa Bwana aliyoipata ni njia ya kutangaza saumu. Tunakumbusha mtumishi mwingine ambaye alikuwa wa ulimwengu aliyekuwa kule Ninawi. Wakati ambapo alisikia ya kwamba Ninawi itaangamia, naye alikusanya nchi yake na akatangaza mbio ya kufunga na kuomba. Nataka Bwana hatusaidie. Wakati mwingi tunahitajika, wapendwa, kutafuta uso wa Bwana. Tunastahili kutafuta kumwona Bwana. Tunastahili kutafuta tumuone Bwana katika maisha yetu, tumlete karibu, tumuone hapo karibu na uso wetu. Wakati ambapo Musa alitaka kuona Bwana, alipanda kule mlimani akamwambia Bwana, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikujue, nataka nikuone, nikujue zaidi. Na maandiko inasema Mungu alijitokeza, lakini akamwonyesha mgongo akipita. Akapita mbele ya Musa akaona mgongo. Wakati wa kutafuta uso wa Bwana ni wakati wa kupanda kwenye mlima, ni wakati wa kujinyima vitamu vitamu ambavyo umezoea, ni wakati wa kuachana na mambo mbalimbali katika maisha yako, ni wakati wa kujitenga kwa ajili ya Bwana. Utafute Bwana, umtafute uweze kumpata katika maisha yako. Wakati ambapo unakuwa ukiomba na wakati ambapo umekuwa ukinyenyekeza moyo wako na sasa umeamua kutafuta uso wa Bwana, kuna mambo hubadilika katika maisha yako. Kilio chako kinabadilika, mwenendo wako unabadilika, maisha yako yanabadilika, njia zako zinabadilika na tabia yako inabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejitenga kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Tukisoma Samueli wa kwanza, tukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli, tunaona mama ambaye alitafuta uso wa Bwana, alikuwa anaitwa Hana. Maandiko inasema huyu mama kila wakati alikuwa anaomba na anatoa dhabihu, anatoa sadaka wakienda kule Shilo na mume wake. Lakini ikafika wakati ambapo ilibidi sasa atafute uso wa Bwana. Ilibidi iwe sio ile maombi ya kawaida, sasa ni kutafuta uso wa Bwana. Na maandiko inasema alimimina moyo wake, akaumimina moyo wake kama mtu ambaye amejikana kabisa, akamimina moyo wake. Wapendwa, kuna wakati ambapo unastahili kufika katika maisha yetu ya kumimina mioyo yetu. Kumimina moyo ni kumwaga kile ambacho kilio ndani yako, kutoa ile sumu, kutoa ile dauti ambayo iko ndani ya moyo wako, kutoa ile dhamana umeweka ndani ya moyo wako, unaumimina nje kwa ajili ya Bwana, unamimina kila kitu kwa ajili ya Bwana. Maandiko inasema aliweza kumimina moyo wake mbele za Bwana kwa njia ya kujikana na kujikataa yeye mwenyewe. Jambo la pili ambao alifanya, jambo la pili ambalo alifanya, alitoa nadhiri mbele za Bwana, akamwambia mtoto wa kwanza nitakayempata wa kiume atakuwa ni mtoto wangu. Akatoa nadhiri. Kuna wakati ambapo inabidi tutoe nadhiri, watu wa Mungu. Ukitafuta uso wa Bwana, unafika mahali unaweka nadhiri mbele za Bwana, unamwambia ninapoenda hii safari, vile Yakobo alifanya, na kwenda na kurudi salama, nikifika mahali hapa nitakutwalia dhabihu, nitatoa dhabihu mahali hapa, mahali ambapo umenitokea kutoka mbinguni. Kuna wakati wa kuweka nadhiri mbele za Bwana, na hizi ndio shida ambazo zinapatikana katika maisha yetu. Ndio tunataka kumwona Bwana, ndio tunataka maombi Yetu yajibiwe. Ndio tunataka vitu kutoka kwa Bwana, lakini nadhiri yako iko wapi? Ni kitu gani ambacho unamwambia Bwana? Unamwambia Bwana, ukinitendea haya na mimi nitakutendea haya. Mungu wetu hana shida. Wakati mwingine unaweza kumletea ukamwekea challenge vile ambavyo alikuwa amewekea watu wake challenge kila wakati katika maisha yetu. Anasema ukifanya hili na mimi langu ni hili. Kama utanyenyekeza moyo wako na kama utaomba na kama utatafuta uso wangu, na mimi nitafanya hili. Bwana hana lugha hiyo katika maisha yetu. Hana lugha ya kutoa nadhiri, hana lugha ya kutoa ahadi, hana lugha ya kusema ukifanya hili nami nitafanya lile. Na sisi ambao tunaoitwa kwa jina la Bwana tunastahili kuwa wakati mwingine tunaweza kutoa nadhiri mbele za Bwana, kamwambia Bwana, nikipata kazi, nimetafuta kazi siku nyingi, nikipata kazi mshahara wa kwanza utakuwa ni wa shukurani mbele zako. Bwana anapenda lugha la namna hiyo. Unamwambia Bwana, hii ng'ombe yangu ikizaa mtoto wa kwanza nitaenda kumtoa kama sadaka ya shukurani. Bwana anapenda namna hiyo. Unamwambia Bwana, nimechekwa siku nyingi kwa sababu ya utasa. Huyu mtoto wangu akizaliwa wa kwanza nitampeleka kanisani na nitamlea awe mtumishi wako. Bwana anapenda lugha ya namna hiyo. Anapenda kusikia ya kwamba sisi tunatafuta uso wake kwa kujinyima. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Jeftha. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 11, mtu ambaye alikuwa anaitwa Jeftha aliweka nadhiri. Maandiko inasema aliweka nadhiri mbele za Bwana, akasema ndio, hapa nimekuja, nimeitwa nikapigane vita na watu ambao walikuwa wamenitupa, lakini nitaenda vitani na wewe Bwana, hivi naweka nadhiri, nikienda vitani na kuweza kupigana vita na kushinda yule mtu ambaye nitakutana nao, kila kitu ambacho nitakutana nacho, nikirudi nikitoka vitani katika nyumba yangu, ninaweka nadhiri ya kwamba nitakutolea kama sadaka. Haleluya, haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba Jeftha alienda vitani, kaenda akapigana vita. Haleluya, na akapata ushindi, akapata ushindi. Haleluya, akapata ushindi. Lakini wakati amerudi nyumbani, mtu wa kwanza kukutana naye ilikuwa ni mtoto wake msichana wa pekee. Haleluya, haleluya, haleluya. Vita ameenda, ameshindana, amepigana, ameshinda, lakini bado kuna nadhiri ya kufanya nini? Ya kutimiza. Bwana ametenda ile yake, sasa inabaki yako. Amen. Na hiyo ndiyo kazi ambayo Bwana anataka tukaweze kufanya, kutafuta uso wake. Kutafuta uso wake kuna kuweza kujitenga, kuna zaidi. Bwana uso wake haupatikani hivi rahisi, ni wa thamana kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini anapatikana kwa wale ambao wanajitoa. Sisi tunajua kuomba, tunaomba tu. Kuomba si ni rahisi tu, si ni kuketi mahali na kuomba, ama sivyo? Lakini sasa kuna wale ambao wanamtafuta Bwana, namtafuta Bwana. Haleluya, haleluya. Hey, wanamtafuta Bwana. They are prepared to pay the price ya kuona uso wa Bwana. Wanatafuta kwa vyovyote, wanang'ang'ana, wanajinyima, wanaenda na Bwana. Hajabu Bwana huonekana, huwa anaonekana kwa wale ambao wanatafuta uso wake, wanaonekana wale ambao wanaojinyima kwa ajili ya Bwana. Bwana anangojea aone moyo ambao umebondeka, moyo ambao umenyenyekezwa, moyo ambao uko tayari kutafuta uso wake. Na akitafutwa, maandiko anasema hivi, Yesu Kristo ndio alisema katika Mathayo 7 mstari wa 7, alisema tukiomba tutapata, tukitafuta tutapata. Yeye mwenyewe tukimtafuta Bwana anapatikana katika maisha yetu, lakini kumtafuta hapo ndio ambapo panagawanyika. Kuna wale Wale ambao wanabaki pale mlimani wakiomba, lakini kuna wale ambao wanashuka kupambana vita, wanashuka pale kwenye bonde kupigana vita, na hao wanashuka, ndio Bwana anawaambia nitawapigania hii vita, niachie. Wale ambao wamesema sasa na twende, sasa twende vita, hao ndio watu ambao Bwana anawatafuta akaweze kuonyesha uso wake. Sio kila mmoja. Haleluya, haleluya. Kujinyima, kujinyima, kujinyima. Haleluya. Kutangaza mbio ya kuomba, kutangaza mbio ya kuomba. Haleluya, haleluya. Kwa nasikia habari ya mchungaji mmoja aliomba na akatafuta uso wa Bwana akazidisha. Haleluya. Akiombea mkutano, akaomba na akafunga, akaomba na akafunga. Hata wakati ambapo sasa mkutano umeanza, akawa hata hawezi kupanda madhabahu, ni wa kubebwa. Haleluya, haleluya. Pandishwe kwenye madhabahu, pandishwe. Kwa sababu ya gani? Alitamani sana kumwona Bwana katika maisha yake. Na Mungu anataka watu kama hao. Kuna watu ambao wanatafuta uso wa Bwana, anakosa kuonekana katika maisha yao. Na njia Bwana ambazo tunaona Bwana anatumia watu wanajua kufunga na kuomba, na ni jambo zuri kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Bwana ni njia ya kujinyima. Je, wewe umejinyima kwa ajili ya lolote, kwa ajili ya chochote katika maisha yako? Ushawahi kujinyima ukasema, Bwana, sasa najitenga, sitakula wala sitakunywa kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kazi yangu, ukajitenga, ukajinyima. Je, ushatoa nadhiri yoyote ukasema, Bwana, ukinifikisha na kunirudisha salama, nitatoa hili. Bwana, ukinitajirisha, Mungu wangu na Baba yangu, siku hii ya leo ninasimama na wewe, hii biashara yangu naiombea ifanikiwe na ikue na ikue kabisa. Mungu ukinifanikisha, hata sitatoa fungu la 10, nitatoa 30%, nitatoa 20%, nitatoa 40% kwa ajili ya kazi yako. Je, ushatoa nadhiri kwa ajili ya Bwana? Usha sacrifice kwa ajili ya Bwana? Ushatoa vitu vyako vya dhamana kwa ajili ya Bwana? Ni jambo gani ambao umefanya kando na kuomba? Kuomba ni kuzuri, haleluya, lakini kuna mahali maombi inafika inataka itiwe mafuta. Haleluya, haleluya. Inatakikana itiwe mafuta mara moja. Nasema hii moto nao nimewasha washa, mbona uwaki? Na miminia mafuta taa. Haleluya. Maombi inatiwa moto, na inatiwa moto namna gani? Inatiwa na nadhiri, inatiwa na kuweza kujitenga, kutafuta uso wa Bwana, na unatiwa na kwa sababu ya kutoa dhabihu. Watu wale ambao waliotutangulia walijua kujinyima. Nakuta mtu ametoa ng'ombe 22,000 anatoa kwa ajili ya Bwana, maelfu ya vitu vyake anavitoa kwa ajili ya Bwana, amuone Bwana. Huyu ambaye anaitwa Solomon, siku hiyo ambao Bwana alijitokeza mbele zake, alikuwa ametoa ng'ombe 22,000 zikaa kama dhabihu, na akatoa kondoo 120 ikawa kama dhabihu, zikachinjwa. Na maandiko inasema alilisha, walikaa wakakula siku 7 wakiwa pamoja. Bwana akajitokeza, kaona hao watu Bwana wamejinyima zaidi kwa ajili yangu, wamejitokeza zaidi kwa ajili yangu, wameacha vitu vyao, wakaacha kazi zao, wakaacha boma zao, wakaja Yerusalemu, wakakusanyika wakitafuta uso wangu. Bwana akajitokeza kupitia kwa Solomon. Haleluya, haleluya. Kitafuta Bwana, kitafuta Bwana. In fact, nastahili kutafuta Bwana zaidi. Haleluya, haleluya. Haujaomba ya kutosha kama haujamtafuta Bwana katika maisha yako. Haujaomba ya kutosha. Amen. Haleluya. Na njia ambazo tumeona ni njia za kutoa nadhiri katika maisha yetu, ni njia za kuweza kufunga na kuomba, ni njia za kutoa sadaka na kujiweka kama Jeftha, kujiweka kama Hana, kujiweka kama Yakobo, na Bwana anatenda.
Jambo la nne ambayo Bwana aliweka watu wana wa Israeli waweze kufanya ni kuziacha njia zao mbaya. Jambo la nne, kuacha njia zao mbaya. Unajua kutubu ni rahisi, na kila mmoja wetu anaweza kutubu kosa ambalo amelifanya. Kosa ambalo amelifanya anaweza kumwambia Bwana, Bwana nisamehe, lakini hiyo haitoshi. Bwana anataka zaidi ya hiyo, anataka tukaweze kuacha njia zetu mbaya. In fact, Bwana anatusamehe wakati ambapo tumeacha. Kwa hivyo toba nyingi ambazo tunafanya hizi za uso, hizi za mdomoni, Bwana huwa atusamei. Bwana anangojea siku ile ambao utaacha hizo njia, ndiye Bwana sasa atakusamehe dhambi. Unaweza kuomba siku nzima, Bwana nisamehe, nimefanya makosa, Bwana nisamehe, nimefanya hili, Bwana nisamehe, nimepitia hii njia isiyofaa mbele zako, Bwana nisamehe. Na ni vizuri kumwomba Bwana akusamehe, kwa sababu Bwana anasema tuombe, yeye ni mwingi wa rehema. Ndivyo neno linasema ya kwamba anayesema hana dhambi anajidanganya mwenyewe, lakini tukiomba yeye ni mwingi wa rehema, anatusamehe. Lakini zaidi ya kuomba kuna kugeuka. Wewe umeomba na umegeuka. Wakati ambapo unageuka, ndiye maandiko inasema ya kwamba hapo ndipo Bwana anatusamehe dhambi zetu. Baada ya kugeuka, unageuka namna gani? Unaachana na ile dhambi ambayo uliokuwa unatenda. Kama ulikuwa wewe ni msherati, unaachana na mambo ya usherati, na Bwana anaangalia, anaona njia zako, anaona moyo wako. Kama wewe ni mdanganyifu, anaona moyo wako. Kama wewe ni mwizi, anaona njia zako, na anangoja tu ubadilike. Ile maombi uliyoomba ya msamaha sasa uweze kusamehewa. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio maandiko inasema. Haleluya, anasema namna hiyo. Hapa mimi naongea mambo tofauti. Haleluya, anaongea namna hiyo. Bwana anaongea namna hiyo, anaongea namna hiyo. Wacha tuone, anaongea namna hiyo. Kama hatujapata vibaya, nimeona akiongea namna hiyo ya kwamba baada ya hiyo, hapo kwa kifungu cha 7, kifungu cha 7 Bwana anaongea hivyo, anasema na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Baada ya kuacha njia zao mbaya, toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Haleluya. Hiyo mstari wa 14. Tuko pamoja. Bwana anangojea, ndio umeomba akaweza kukusamehe, hana shida, ni fanya vizuri kumwomba Bwana akusamehe. Lakini je, umeacha hizo njia zako mbaya? Umeacha hiyo tabia yako mbaya? Umeacha, kwa sababu hakuna haja ya kusamehewa. Hata watoto wetu tukiwasamehe wakiwa bado wanafuata ile njia ambao tunawasamehe, hawajasaidika na tujasaidika. Na Bwana anangoja wewe ambaye unayemwomba, unamwambia Bwana, tunahitaji kuona uso wako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji Bwana utusamehe, utusaidie, uponye nchi yetu, ukaweze kutusaidia. Unapoomba bila kugeuka, basi inakuwa haina faida yoyote mbele ya uso wa Bwana. Lakini anasema baada ya kufanya hivyo, baada ya kunyenyekea, baada ya kuomba, baada ya kutafuta uso wake, na baada ya kuziacha njia zako mbaya, hapo ndipo Bwana naye anaachilia neema ya msamaha katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, hivyo ndivyo inakuwa. Na ndio naona wakati mwingine watu wakiwa wana mwelekeo ambao si mzuri kanisani, Wanasimamishwa na wanangojewa, hata kama wameongeleshwa na wamesema kwamba wameacha, lakini wanapewa muda, anaweza kupewa hata miezi 6, waangaliwe kama kweli wameacha njia zao. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kila mtu anaweza sema, Bwana nimeomba, Bwana anisamee, nimeacha. Lakini je, umeacha hautarudia tena, ama sivyo? Hapo ndio Bwana pia nataka uache na uache kabisa, ndio akaweze kukusamehe. Haleluya. Kwa sababu gani anakusamehe? Kwa sababu ulimuomba na yeye ni Bwana anayesamehe dhambi. Haleluya, anayesamehe dhambi. Kwa hivyo kuna kutafuta uso wa Bwana, na wale walitafuta uso wa Bwana na kuweza kunyenyekea, Bwana aliwaonekania. Kiacha njia zetu mbaya, Bwana ametuahidi ya kwamba ataweza kutuponya. Je, ni jambo gani ambayo imekuwa ni kikwazo katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho kimekuwa ni shida kila siku ukiamka kinakunyemelea? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata kama uliomba msamaha, kuna njia ambazo haukuacha. Kuna kitu ambacho kinaendelea kuendelea katika maisha yako na katika moyo wako. Maandiko inasema wakati ambapo tunaziacha hizo njia mbaya, ndivyo naye Bwana anaweza kutusamehe dhambi zetu. Haleluya. Na kuponya nchi, kuponya nchi, kuponya nchi. Hivyo ndivyo ambavyo huyu mtumishi wa Mungu Solomoni alikuwa ameomba. Kaomba Bwana, wakati ambapo umefunga mbingu. Kisoma hapo katika kifungu cha 6, hiyo Second Chronicles chapter 6, utaona yale ambao Solomoni alikuwa ameomba. Kasema hata kama Bwana umefunga mbingu kusinyeshe, kama vile huko kwetu kumekuwa sasa hakunyeshi wakati ambapo kunastahili kunyesha. Kasema kama Bwana umefunga mbingu na tumeomba, kamwambia Bwana kama utanyesha mvua. Maandiko inasema Bwana hakuwa na shida, alijitokeza akamwambia, mimi nimesikia kile ambacho umeomba na nitafanya, lakini hapa kuna yale ambao na wewe unastahili kufanya. Watu wanastahili kunyenyekeza mioyo yao, wanastahili kuomba, wanastahili kuweza kutafuta uso wangu, na wanastahili kuacha njia zao mbaya. Na hizo ndio hatua ambazo Bwana ameweka hata kwa ajili yetu sisi ambao tunaoishi. Wakati ambapo shida imetokea katika maisha yako, wakati ambapo unapitia kipindi kigumu katika maisha yako na unataka kumwona Bwana katika maisha yako, jambo la kwanza ambao unastahili kufanya ili mabadiliko yakapatikane katika maisha yako, jambo la kwanza ambao unastahili kufanya ni kuweza kunyenyekeza moyo wako. Unanyenyekeza moyo, unamwambia Bwana, nimefika mahali sasa, Bwana siwezi. Hii hali ni wewe utabadilisha hii familia yangu, ni wewe utabadilisha hao watoto wangu, ni wewe utabadilisha hii biashara yangu, ni wewe Bwana. Sasa nakuachia, nimeng'ang'ana na nguvu zangu, nimeshindwa, sasa Bwana nisaidie. Na unaenda mbele za Bwana, unaanza kuomba na unaomba na unaanza kutafuta uso wa Bwana. Unatafuta uso wa Bwana namna gani? Unatafuta kwa kujinyima, unatafuta kwa kuweka nadhiri. Unamwambia Bwana, sasa Bwana nakuhitaji na nakuhitaji kukuona kabisa, na ukinitendea haya ambao ninaokuomba siku hii ya leo hii, na mimi hii nitafanya mbele ya uso wako. Naweka nadhiri mbele za Bwana. Haleluya. Na unatubu dhambi zako na unaacha njia zako mbaya. Utamwona Bwana katika maisha yako. Aliyeahidi ni mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Aliyeahidi ni mwaminifu. Tamuona tu. Kuna mtu anatafuta uso wa Bwana anakosa kumuona. Kati ambapo tunakosa kumuona, tumemwomba lakini hatujatafuta uso wake. Na kanisa ya leo ni kanisa ya kuomba, si kanisa ya kutafuta uso wa Bwana. Kanisa ya kuomba. Kuomba ni kwingi na ni sawasawa, tunamwomba Bwana. Lakini je, wako wangapi wale wako tayari kulipa gharama, kulipa gharama kwa ajili ya Bwana, kulipa gharama, unalipa gharama, unajiachilia kwa ajili ya Bwana, unajitoa muhanga kwa ajili ya Bwana, unajitoa kabisa Kwa ajili ya Bwana. Namwambia Bwana, mimi sasa hapa nilipo Bwana, nitatafuta uso wako mwaka huu wote. Hakuna siku ambao nitakosa kwenda katika nyumba yako. Hakuna siku ambao nitakosa kufanya hili. Hakuna siku ambayo nitaenda kando na mapenzi yako. Hakuna siku ambao nitakosa kutoa mafungu. Hakuna siku ambao nitafanya hili, nitafanya lile. Unajitoa kwa ajili ya Bwana na uko tayari kujinyima kwa ajili ya Bwana. Hivyo ndivyo Bwana tunamtafuta uso wake kwa bidii. Haleluya, haleluya. Natafuta kwa bidii. Na ndio naona tunakuja watu wakilala tunakesha. Ndio naona tuna vitamu vitamu vinatupita, tunasema leo sisikii kukula, lakini umefunga, unatafuta uso wa Bwana, unajinyima chakula, vitamu vitamu vikipita na wewe unakaa gangari hapo, unakunywa maji peke yake. Hata saa ingine unasema hata maji sitakunywa, unasema sitakunywa chai, sitakunywa maji, nitajikaza kabisa, nitajikaza, na unajinyima, unakaa hivyo, unakaa hivyo kwa ajili ya Bwana. Wengine wanaweza kujinyima, wengine wanaweza toa nadhiri, wengine wana njia ambazo ni za kujikana kwa ajili ya Bwana. Ni lini ambao ulijikana kwa ajili ya Bwana? Kaacha njia zako mbaya, ukanyenyekeza moyo wako, ukaanza kutafuta uso wa Bwana. Hapo ndio mahali ambapo mambo mengi yanafunguka, ndio mahali ambapo ushindi wa Bwana unaanza kupatikana katika maisha yetu, wakati ambapo tunajua kujinyima kwa ajili ya Bwana. Haleluya, kujinyima kwa ajili ya Bwana. Kuna wavijana watatu walikuwa wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego, walikataa chakula cha mfalme. Haleluya, kasema tutakula tu hii chakula yetu ya kawaida ya kabeji. Haleluya. Wakakula na wakanona, wakawa wako na nguvu, na kwa sababu walijinyima kwa ajili ya Bwana. Wakati shida zilikuja za kutupwa kwenye moto, maandiko inasema kwa sababu walikuwa wametafuta uso wa Bwana, walikuwa pale kwenye moto, na Yesu mwenyewe akashuka kuja kuwaokoa. Hawakuwa na shida. Unajua watu wanaotafuta uso wa Bwana, Bwana hujitokeza. Huenda ikawa hatajitokeza kwa ile shida ulio nalo sasa, lakini kwa sababu wewe ni wa kutafuta uso wa Bwana, Bwana anaanza kuachilia vibali mbalimbali katika maisha yako, milango mbalimbali inaanza kufunguka katika maisha yako, kwa sababu yeye anajua kile unahitaji zaidi ya kile ambacho wewe mwenyewe unaweza kuwa unajinyima kwa ajili yake. Unaweza kufunga kwa hii, naye akakupatia hii. Ndiyo mambo iliyotendeka kwa Solomon. Maandiko inasema aliomba Bwana ampatie hekima, na akajua huyu Solomoni hahitaji hekima mbele peke yake, anahitaji pia kuwa na mali na utajiri, na akampatia zote. Haleluya! Hivyo ndivyo inavyotendeka wakati ambapo tunatafuta uso wa Bwana. Bwana anaachilia hata yale ambao hatukumuomba katika maisha yetu. Haleluya! Kwa nataka nikuhimize wewe ambao uko hapa, uanze kujinyima kwa ajili ya Bwana, uanze kutafuta uso wa Bwana. Usikubali kuishi maisha ya kawaida. Wewe ni mtu wa kiroho. Wakati wa kufunga, funga. Wakati tunatangaza mbio za siku 40 hapa, ni wachache ambao wanajinyima. Wakati ambapo tunasema tukutane hapa tuombe kama siku ya jana, ni wachache ambao wanajinyima. Yaani unafurahia tu vitu vyako vidogo vidogo unafanya hapo nyumbani, vitu ambavyo havina faida vya kiroho, unakaa tu hapo nyumbani, watu wakiwa hapa wakitafuta uso wa Bwana, wakikuombea, kwa sababu hatuji hapa kujiombea. Hata wakati ambapo unakosa kukuja tunakuombea, lakini je, tunda liko wapi? Wewe utaomba lini? Ni lini ambapo utajinyima kwa ajili ya Bwana? Ni lini ambapo utajinyenyekeza kutafuta uso wa Bwana? Je, maombi yako yako wapi? Bwana akiitisha kibakuli chako kule mbinguni, vile ambavyo aliitisha kibakuli kikafikishwa mbele yake ya huyo ambaye anaitwa Cornelius katika Matendo ya Mitume 10, wewe kibakuli chako kitakuwa na nini? Je, kitakuwa na Maombi hapo ndani? Kitakuwa na kufunga hapo ndani? Ama kitakuwa na nini? Kitakuwa na matunda gani ya upendo? Haleluya! Kwa sababu wakati tunajinyima, hatujinyimi kwa ajili ya mahitaji yetu. Naweza kujinyima hata kwa ajili ya nchi. Hiyo ni ishara ya upendo. Haleluya! Kati ninafunga nikuombee, hiyo ni ishara ya upendo. Haleluya! Na tunaomba, si kwamba hatuombi, tunawaombea sana. Haleluya! Haleluya! Sioni yoyote hapa simuombei. Amen. Ombea wote wote, na naombea mambo mazuri. Haleluya, haleluya. Na hiyo mambo mazuri ninawaombea, Bwana pia anasikia. Haleluya. Na akisikia akikubariki, na mimi ananibariki kwa njia zangu. Huwezi kutakia watu mema na ukakosa mema ya Bwana. Haleluya. Mimi naelewa maombi kwa njia tofauti sana. Naelewa kama njia moja ya kupanda. Nikipanda kwa maisha yako, napanda kwa maisha yangu. Nikikuombea Bwana akubariki na ndege za kupeperuka huko hewani. Bwana akubariki na magari. Bwana abariki uzao wa tumbo lako. Mimi ninaamini ya kwamba ninajiombea, nikikuombea ninajiombea mimi mwenyewe. Nikitamka baraka juu ya maisha yako, natamka juu ya maisha yangu. Nikitamka baraka juu ya watoto wako, natamka baraka juu ya watoto wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kile unapanda, maandiko inasema utavuna. Ukipanda mema utavuna mema. Nikitangaza wema wa watoto wako, nikitangaza baraka za watoto wako, natangaza baraka za watoto wangu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo nitakuja hapa nikuombee, nikuombee, niombee watoto wako kabisa na bidii kabisa na kabisa, niombe kabisa, na ninajua hapo nikiwaombea hata sina haja ya kuombea wangu. Haleluya. Nimepanda, nimeombea watoto, watoto wako pamoja na watoto wangu. Haleluya. Kitaka kuendelea kuwa muombaji, watu wale wanaomba wanabarikiwa. Na wanabarikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu maombi yao wanaelekeza kwa watu. Ndio Yesu akasema tuwaombee maadui, tuwapende maadui zetu na tuwaombee. Haleluya. Kwa sababu anajua maombi ni tofauti. Sio ile maombi ya kujiombea, ya kujipenda. Hapana. Unajua kwa nini hauombi? Ni kwa sababu haujaweka dhamana kubwa kwa watu ambao unastahili kuwa unawaombea. Ukiweka dhamana kubwa katika maisha yao, utashinda kwenye magoti. Ukiomba, ukiinuka kwa magoti unasema, hai, nilikuwa nimesahau, nilikuwa nimesahau, nilikuwa nimesahau mtuko. Unarudi tena kwa magoti, unaomba, unaomba, ukiinuka unasema, hai, nilikuwa nimesahau fulani, unarudi tena. Na ndio unaona watu wa Mungu wanaomba na wanaomba, wanaomba, unakuta aliingia mahali na amemaliza masaa matatu manne akiomba, kwa sababu mpaka haombee wale ambao anataka kuwaombea, na kwa sababu anawapenda na anawatakia mema. Haleluya, haleluya. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na kuomba. Ikiwa hauombi, hauna mzigo. Ikiwa hauombi, hauna dhamana ya vitu, hauna dhamana ya watu. Ikiwa hauombi, lakini ukianza kuomba utapata ile dhamana. Mungu ataweza kutia moyo wako dhamana ya watu, kuwapenda na kuwaombea. Haleluya. Lakini mpaka uanze na kuomba na kujinyima. Haleluya. Na ukianza kuomba na kutafuta uso wa Bwana na kuweza kujinyima, Bwana ataweza kukutumia kwa ajili ya kuweza kuwa baraka kwa wengi, na atabariki hata familia yako. Amen. Kwa hivyo tie bidii ya kuomba, wapendwa. Hili kanisa tunaomba siku ya Jumamosi. Tunaomba siku ya Jumamosi kwa nini? Kwa sababu tunajua ya kwamba siku ya Jumamosi unaweza kujinyima ukaja. Kama unafanya kazi, unaweza kutoka kazini na ukaja nyumbani na ukaja kanisani, ukaweka lisali moja ama mbili, ukaweza kuweka katika akiba yako ya maombi, ukaweka akiba ya maombi, ukafanya saving ya maombi. Hivyo ndivyo ninavyoelewa maombi, ambapo tunaomba ya kwamba haipotei, inaenda inakaa mahali, na siku moja Bwana atayakumbuka. Siku moja Bwana ataweza kuachilia majibu ya maombi yetu, tukaweze kuyaona matunda Ya yale tuliyoyaombea. Amen. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Wewe ambao uko hapa, si uweke thamana ya maombi, hata kama hauji kuombea kanisani, ombea nyumbani. Lakini maandiko inasema, Yesu alisema nyumba ya baba yangu ni nyumba ya maombi. Kituo cha maombi ni kanisani, sio nyumbani kwako. Maombi ya kanisani na nyumbani yako tofauti. Haleluya, haleluya. Kanisani hapo ndio kituo cha maombi, hapo ndio kituo cha maombi. Kwa hivyo kuja kwa maombi na Bwana ataweza kukutia nguvu. Inafurahisha wakati watu wa Mungu wamekusanyika pamoja na wanamuomba Bwana, na inatia nguvu na inatimiza maandiko wakati ambapo watu wanaomba Mungu pamoja. Kwa hivyo tie bidii ya kuweza kufika kwenye maombi, lakini zaidi kuwa muombaji. Haleluya, kuwa muombaji, kuwa muombaji. Jifundishe kuomba, tafuta vitu vya kuombea. Ombea nchi, ombea Yerusalemu, ombea ndugu zako, ombea dada zako, ombea wapendwa, ombea yule jirani aliye na shida, wale watu unakutana nao, napishana nao pale Tumba, wengine wamekula ile kamkuka, wamekuwa akili zimechamka. Waombee, nenda kwa magoti, panda katika maisha yao, panda kiwaombea hao. Ninaamini watoto wako utakuwa na waombea, hawatapitia njia hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipanda kwa maisha ya mtu ambaye alikuwa anaishi maisha hayo, na ukajinyima na ukamwombea. Haleluya, ukajinyima ukamwombea, kamwombea. Amen. Ukamwombea. Na kwa sababu uliomba ukapanda, na siku moja Bwana akimbariki naye atabariki uzao wako. Amen. Nataka tufike hapo jioni hii ya leo. Kuomba ni maamuzi yako. Bwana ukiamua kuwa mwombaji, Bwana anaenda na kujaza na Roho wake na unaanza kuomba. Siku ngoja uwekelewe mkono ndio uwe mwombaji. Hapana, unaanza kuomba. Sikuomba ni kuitisha. Naanza kuitisha kwa ajili ya watu. Na usijiombee sana, ombea wale wengine. Ukiona yale maombi Mungu alijibu, ni watu waliombea wengine. Kaombea nchi, wakaombea jirani zao, wakaombea shida zilizokuweko, na Bwana akaonekana. Kitaka kuomba maombi fupi, jiombee tu mwenyewe. Utakuta kwamba wewe ni wa mahitaji kidogo, lakini ukianza kuombea wengine utaenda na uende na uende na uende, na Bwana atakubariki. Nataka tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba pamoja. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa wema wako na fadhili zako za milele na milele. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia ya kuweza kunena neno lako. Wewe ndio unayejua ile kazi ambao ulikusudia kufanya na hilo neno ambao tumetamka mchana huu wa leo. Ninaomba ukabariki kila mmoja wetu aliyekusudia kulifanyisha kazi. Bwana ukaweza kumuongoza na kumwelekeza ili akaweza kufaidi kutokana na neno ambao amelipokea siku hii ya leo. Ninaombea kila mmoja wetu wakati huu, Bwana ukatubarikie njia zetu, ukatubarikie na maisha yetu. Wote ambao wamekuja wakiwa hawezi, Bwana ukawatembelee na kuwaonekania katika hali zao, kaponye wagonjwa, katie watu nguvu zitokao kwako na kuwabarikia njia zao. Mfalme wa wafalme, Mungu wetu na Baba yetu, hata wale ambao tunaoungana na wao katika njia ya mitandao, Bwana wabariki, bariki maisha yao, wape amani, wape afya njema, fungua milango ya baraka, sababisha wakawe pia ni waombaji kwa ajili ya kusudi lako la maisha yetu. Uinuliwe siku zote na utukuzwe siku zote milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba.